Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye huduma ya Ufunuo wa Imani, na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Leo tunakwenda kuzungumzia au kujifunza kuhusiana na maombi yasiyo na nguvu. Ni maombi yapi yasiyo na nguvu? Kuna watu wengi wamekuwa wakiomba maombi yasiyo na maana, yaani unaomba tu kama kuwakilisha maombi, lakini yanakuwa hayana maana kimaandiko wala yanakuwa hayana nguvu kimaandiko. Leo nataka tujifunze ni kwa nini siku zote shetani amekuwa akitoroka vifungo anapofungwa, na pia kwa nini anapokemewa huwa hasikii. Naamini ulishasikia watu wanapoomba wakimkemea shetani na wengine kusema wanamtupa kuzimu au wanamfunga minyororo na kadhalika. Huenda hata wewe pia ni mmoja wapo wa watu ambao wanaomba namna hiyo. Swali ni kwamba je, maombi hayo yanawezekana? Je, watu wana mamlaka ya kumkemea, kumkanyaga kichwa, kumvunja na kumfunga shetani? Na kama inawezekana, je, kwa nini shetani anaendelea kuwepo au kuna mtu huwa anamfungulia? Jibu ni hapana. Na tatizo kubwa hapa ni watu hawaelewi maana ya kukemea na maana ya neno maombi. Pia hawajui mipaka ya mamlaka walionayo dhidi ya shetani. Hapa tuanze na maana ya kukemea. Tunasoma katika Biblia kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 9, maandiko yanasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kushitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Hapa tuangalie muhimu vifuatavyo. Inasemekana Mikaeli malaika mkuu hakutaka kuthubutu kushitaki au kumshtaki shetani. Hebu fikiria kidogo. Hapa tunamzungumzia shetani. Hakuna shitaka baya unaloweza kumsingizia shetani. Hakuna lawama ambayo shetani hastahili kupewa. Lakini Mikaeli mwenyewe hakutaka kumshtaki wala kumlaumu. Kumbuka Mikaeli ni malaika mkuu, ametuzidi uelewa na nguvu, lakini anasemaje? Anasema Bwana atakukemea. Bwana akukemee. Sasa fikiria, sisi kumkemea shetani wakati hata kwenye maandiko ni Mungu mwenyewe ndiyo anatakiwa amkemee. Unafikiri sisi tukimkemea inamdhuru nini? Lakini Mungu akimkemea hilo ni jambo jingine kabisa, kwa sababu hata kuendelea kuwepo kwa shetani ni Mungu ameruhusu. Kwa hiyo sisi tukimkemea kwamba shetani, wewe ni mbaya, toka hapa na kutupa kuzimu, huna nafasi, haina uzito kama Mungu akimkemea. Kwa sababu kama mwanadamu tungekuwa na uwezo wa kumkemea na kumfukuza au kumfunga, basi tungeona uovu ukipungua duniani. Maana kila siku lazima kuna mtu mahali fulani duniani lazima apige goti, amkemee shetani, amfunge, amgaragaze, lakini tunaona uovu ndio kwanza unaongezeka. Petro anasema, ukiangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, Petro anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Fahamu kuwa kumkemea kwako shetani hakumzuii kufanya uovu wake, bali anaendelea kufanya uovu. Najua sasa utakuwa unajiuliza, kwa hiyo tusimkemee shetani? Tusome maandiko tupate majibu. Neno la Mungu halituagizi kumkemea shetani, bali linasema yafuatayo. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Kumbe jambo tunalotakiwa kufanya ili kumpinga shetani ni kumtii Mungu, na shetani mwenyewe atatukimbia. Kumbe ukienda katika roho kwa kufuata neno la Mungu kwa utii, basi Mungu mwenyewe atakulinda na shetani atakukimbia. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi fahamu kuwa kazi yako sio kupigana na shetani, sio kazi yako kumkemea shetani. Kuna watu maombi yao siku zote ni kumkemea shetani, kumvunja, kumharibu, kumkanyaga. Wanaamka usiku kupambana na wakuu wa giza, wanamtaja shetani kwenye maombi yao mara nyingi kuliko hata Yesu, kuliko hata ndugu zao. Na mwisho wa siku hawamtii Mungu, wanaendelea katika mwili, wanajiamini wao binafsi, wanao uwezo wa kupambana na shetani. Hebu tutazame mfano huu. Fikiria wewe ni mtoto, alafu akaja mtu kukudanganya kwenda kinyume na baba yako. Mtu huyo akaja akiwa na vitu uvipendavyo kama pipi, biskuti na kadhalika. Je, unaweza kumkemea? Jibu ni hapana. Lakini kama ukiwa na baba yako, yeye anajua malengo mabaya ambayo mtu huyo anayo kwako, na anajua hizo biskuti na pipi zina madhara kwako kuliko faida hiyo, hivyo atamkemea. Ndivyo alivyo katika dunia hii. Yesu anasema kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 14, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa Mungu ni wao. Watu wengi hawajawahi kuelewa neno hili. Yesu anasema watu walio mfano wa watoto, maana Yesu anataka tuwe kama watoto. Tuwe kama watoto kivipi? Tuwe watii, wasikivu, tutegemee yeye kwa kila kitu. Hata kama tuna njaa, tuamini Baba ataleta chakula, tumshukuru kwa kila jambo, tusijaribu kupigana wenyewe, bali vita vyote tumwachie Baba yetu. Kama mtoto mdogo anavyomtegemea baba yake, na sisi tuishi kwa kumtegemea Mungu. Naamini umebarikiwa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ufunuo wa Imani, kushare, kucomment na kulike video hii. Tukutane tena kwenye video ijayo. Mungu akubariki.